Sasa hivi mastaa wetu hawa wasanii wanajaribu kutishiana, kuvimbiana kifua kuhusiana na mali ambazo wanamiliki, vile vile vitu vya thamani ambavyo wanavyo, au sio? Sasa stori ambayo juzi ilionekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Harmonize kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram cheni, au sio? Ya cheni fulani hivi ambazo mikufu za thamani sana, design kama zile alizinunua kipindi ameenda Nigeria, au sio? Sasa Diamond Platnumz bwana, baada ya kuona kwamba dogo design kama anaringishia watu au anavimbia watu, na watu wakasema kwamba hili hapa hivi ni kama vile dongo moja kwa moja kwa WCB, kwa Diamond Platnumz, kwamba yeye bwana sometime anaweza kawa hana vyeni vya thamani kama vile, au sio? Sasa Diamond Platnumz leo kitu ambacho amekifanya ni kuingia naye kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, alafu then akaposti video ambazo zinaonesha vyeni vya hatari, mikufu za thamani ambavyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba gharama zake ni tofauti kabisa na za Harmonize, au sio? Sasa hebu kwanza tuangalie video ambazo Harmonize alianza kuziposti yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu tuje tuangalie na video ambazo Diamond Platnumz Chibde Chibdenga ye aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hizo cheni design kama zote si za hapa Tanzania, zote wamenunulia huko mbele, ambapo Harmonize Konde Boy alinunulia kule Nigeria, lakini Diamond Platnumz yeye amenunulia Marekani, au sio? Tuangalie hizo cheni, tuanze kwanza na za Harmonize alafu then tuje za Diamond Platnumz. Chao. Video ambazo umetoka kuziangalia hapo ni mikufu za Harmonize. Sasa tuangalie za Diamond Platnumz, Chibde Chibdenga, Simba kutoka mbuga Tandale. Sasa baada ya kufanya hivyo, kila mmoja amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na hizi cheni ambazo wasanii hawa maarufu mastaa wa hapa Tanzania wanakuwa wakiziposti kwenye kurasa zao za Instagram. Wapo ambao wanadai kwamba za Diamond Platnumz zipo juu kuliko za Harmonize, lakini pia vile vile timu Harmonize wanadai kwamba za Harmonize zipo juu kuliko za Diamond Platnumz. Lakini yote na yote, mikufu zote zimekaa poa, ziko fresh, au sio? Si za Harmonize wala si za Diamond Platnumz, zote ziko poa.
Kwa kwetu hapa Tanzania, mtu ambaye msanii ambaye star ambaye waga apendelei sana kuvaa vyeni ni Alikiba, au sio? Ya Alikiba mambo haya mikufu mikufu na nini kidogo kwake hizo vitu havina nafasi. Lakini watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wameonekana kuvaa sana hivi vitu kwa sababu ya kupendelea sana kwenda nje ya nchi kufanya show na nini. Si unajua eh? Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao Marekani ni kama vile kwake, yani daily yuko kule, so anakutana na wasanii wenzake kule, anaangalia the way ambavyo anavaa mavazi yao, lakini pia cheni ambazo anatupia ni za gharama kweli kweli. Kwa hiyo naye anaamua kidogo kuingia shop na kununua vitu vya gari au vitu vya gharama ya juu sana, au sio? Na Harmonize kwa upande wake pia ni moja kati ya wasanii ambao Nigeria ni kama vile kwao. Lakini pia ukiangalia wasanii ambao wanakutana nao wakina Burna Boy, wakina Wizkid, au sio? Ya wanavaa vitu vya gharama. Kwa hiyo naye anaamua kujichanganya shop na kuchukua vitu vya gharama kubwa vile vile, ili mradi tu asionekane mzembe. Moja kati ya interview ambayo Diamond Platnumz alishawahi kufanya, alikuwa kipindi kile upo Nazari, alionekana amevaa yale meno ya dhahabu yale, au sio? Na wakamuuliza kwamba kwa nini unapendelea kuvaa vitu kama hivyo? Akasema kwamba anapendelea kuvaa vitu kama hivyo kwenye sehemu maalum na si tu kuvaa vaa, mtu unaenda labda wapi unavaa, no, unaendelea yani maana yake kama anaenda kukutana na msanii mkubwa kama vile Rick Ross maybe, kama vile labda anaenda kukutana labda na 50 Cent, unakuta anapiga meno kama yale ili asionekane mzembe, au sio? Ya asionekane kwamba ni cheap, aonekane ni mtu fulani hivi ambaye anajitambua na ana pesa zake. Ndio maana hata macheni cheni hayo na nini ananunua ili mradi kuonekana kwamba yeye pia ni msanii ambaye ni wa gharama ya juu, au sio? Ni kweli mtu anakuchambua kutokana na the way ambavyo unaonekana, au sio? Muonekano wako manake unampa kila kitu mtu. Kwa hiyo kama muonekano wako unaweza mtu akakuchambua kwamba wewe una pesa au hauna pesa, jina lako ni kubwa au sio kubwa, kutokana tu na muonekano wako. Mimi ni sio mwongeaji sana, nadhani sote cheni tumeziona kutoka kwa Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz, wote wameweza kutusanua kwa kutumia kurasa zao za Instagram. Dropisha comment yako hapo chini na uweze kusema wewe unaona ni ya nani kali kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Wewe unaona ipi kali, ipi imekukosha, ipi ambayo hata leo ukienda shop unaweza ukaibuka nayo? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu pendwa, basi usitoke pasipo kusubscribe kwa kugusa button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.